We guys, mambo inazidi kuchemka Dar es Salaam. Ni Dar es Salaam ama ni TZ ama walisema ni Zanzibar? Mambo inazidi kuchemka guys. Mambo si mazuri vile mumenini, vile mumeona. Things are not okay. Si ndio? We. Mambo imekuwa mbaya zaidi, inaendelea kuwa ngumu. Hii ndio wanasemangaje? Sijui hii ndio wanasemanga mission impossible. Hii ndio wanasemanga mission wapi? Mission impossible ama ndio wanasemanga mission imefanya nini? Mission failed. Yaani hatujui kabisa, lakini Mungu intervene. Nataka kuongelelea kidogo kuhusu hiyo maneno 1 2 kulingana na vile nimekuwa nikiona pale. Anyway, kama kawaida mimi sija change, naitwa Debby, jina zangu ni Debby. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na hii video yangu, naitwa Debby na karibu sana kwenye hii channel. Jisikie ukiwa huru, jisikie ukiwa nyumbani na Mungu wa amani akutende wema. Na to my returning subscribers, to my loyal subscribers wenye wame stay tuned, nasema asanteni sana. Mungu wa amani awabariki. Tafadhali msiti hivyo hivyo, tuendelee hivyo na huo moyo, muendelee kucomment, kulike na kama tu huwa una watch tu, una watch unanifuatilia lakini hujai subscribe, leo fanya uamuzi. Okay, fanya uamuzi siku ya leo, consider subscribing to my channel na Mungu atakubless, si ndio? God atakubless tu sana na I want us to walk this journey together. Nataka tuende hii safari pamoja, tukue good friends so the time I mean we can make progress, tunaweza jifanyia mambo 1 2 1 2 tukiwa together, si ndio? So siku ya leo kazi wenye nimewaambia, nataka kuongelelea kidogo kuhusu mambo ya mission. Mission ambayo ni wenzetu walienda Zanzibar, akina Dave na group yake walienda Zanzibar. Lakini according to vile mambo inaendelea kuchipuka guys, Mambo si poa. I mean vitu haviendi vile the way it was expected. Mambo haiendi vile ilikuwa inatarajika ama kutarajiwa hapo hivyo ikue. Si ndio? Si nyinyi wote mnaona? Unajua, I hope naongelesha watu wenye pia wanamfuatilia ama wanafuatilia what's going on there. Isikuwe nakuja hapa na waongelesha amja watch then baadaye mtakuja kunicharge kwa nini, kwa comment section. Unaona? Ni vizuri kama unachukua time yako kuwatch cause mi pia na watch. That's why naongelelea. Huwa na watch huko, nimesubscribe ama subscriber huko, huwa na comment na like, huwa nafuatilia vizuri sana, niko nao hivi. Unaona? Yeah, so I hope you are doing the same as we continue, si ndio? So guys, yes, na guys, nitajaribu kufanya hii video ikuwe as fupi as possible. Sitaki kuwe refu sana kwa maana pia unajua time pia kiasi inaleta utatanishi hapo. So guys, nilikuwa nataka niwaambie, I hope wote mnaona kile kinaendelea huko. Dave alikuwa live jana usiku. I watched the live ikaisha, si ndio? Mimi huwa na watch, kama watch, come to the comment section ukiwa uniambie huwa una watch kitu pia umeona. Mimi nataka kuongelelea yale yangu niliona au vile nili understand au vile nilisikia. Wewe uliwatch, kuna vile umeielewa, si ndio? I'm just trying kuongea vile kulingana vile niliona. So guys, hao wazee wako huko na mambo haiendei poa. Vile mmesikia Fred ako admitted, nani Bravo ako OC pia, na pia wao wenyewe kihali, yani maisha nini nini, mazingira haiendei poa. So far wana request you guys if you can support them, wafanye nini? Warudi nyumbani, wakuje, warudi Kenya. So wanahitaji support yenu. Wanahitaji support yenu ndio waweze kurudi hapa, warudi huku, hata kama ni kukonjeka. Unajua mi husema afadhali kukonjekea home, kwenye ni kwenyu, kwenye watu wanakujua. Hata mi niliwahi kuwa huko nchi za nje, ulikuwanga unakonjeka hivi mtu unasikia kisi, afadhali hii malaria hii ningekonjeka nikuwa kwetu, hata at least watu wangu wangeni understand. Lakini sasa ukikonjeka hivi na hakuna mtu anakuelewa, unabaki umejihurumia hivi juu hata hakuna mtu anakujua hapo. So ni best idea guys, let us support them, muwa support watoke huko, warudi nyumbani, wafanye pia waendelee na shughuli zao wakiwa wapi? Nyumbani. So mimi kitu yenye nili take sensitive hapo, kitu ambayo nimekuwa nikijiuliza maswali na is about who Champe. Champe. Okay? So vile mnajua guys, ilikuwa juzi.
The day before yesterday, that was on Saturday. Eh? Saturday Anita aliingia live. I hope mnamfuatilia. Mimi hao watu wote nimesubscribe na wafollow. Anita aliingia live na akawa anaongelesha mafans akiwa update kuhusu nani Devi venye wako huko na group yao na vile mambo ambao wanapitia, si ndio? It was on Saturday. Sasa tukiwa hiyo live, kama huku watch, enda kwa Anita Dave utaona hiyo live ya one day ago. That was on Saturday juu Sunday sasa jana ndio Devi alikuwa live. Okay. Sasa hiyo ninio hiyo Sado akiwa live akawa anaeleza watu, alikuwa ameingia live at least kuchangisha kidogo hii mambo ya ili akina Dave wapate usaidizi wakiwa pale. Hmm? Na unajua wanasemanga once usha become celebrity inakuwa ni hivyo. Yes, wanasemanga once ushakuwa celebrity ni hivyo. Ukitembea tu watu tayari washakujua huyu ni fulani, huyu ni fulani. So Anita akiwa live, fans wakaanza kumuambia kwani Apostle Joshua wamekuja na Champe. Juu by the way, Anita was live at the same time na Apostle. Apostle Joshua akiwa live pande hii kwake church, Anita naye alikuwa live pande hii kwa nyumba yake. So fans ndio walikuwa wanasema ya kwamba kwani Champe wamekuja same time na Apostle juu tumeona Champe Makongeni. Anita akarespond. By the way, walimuuliza Anita how you faring on? Anita akarespond ako fiti, anaendelea poa, familia yake iko sawa, yako mzima, kando na ile jeraha aliyonayo mguu inaendelea kupona, na akasema kwamba pia tu shida yenye iko ni ile ambao wale watu wako Dar es Salaam Tanzania wanapata nini, ile shida, ile changamoto. Hiyo ndio challenge alikuwa nayo. So wakaanza kumwambia hata tumeona Champe na Apostle wamekuja. Na Anita akasema sijui na sina copy na sijaambiwa wamekuja kufanya nini, wamekuja kivipi, maybe wamekuja ku complete mission, you never know, si ndio? Akasema hajui kabisa. Watu wakaingiza wakamwambia yes, wamekuja, wamekuja. So ikawa like it's okay, wamekuja Champe na Apostle wamekuja, lakini haijulikani wamekuja kufanya nini, kufanya juu. Anita she's doing fine kwenye yako na mtoto na mfanyikazi bila alisema, not my words. Aya. Na Apostle naye akasema kile kitu imemrutisha ni mambo, yani alipata emergency, mambo ya kanisa, huenda emergency ndio ilimrutisha. But they iko allowed, huyo ni mtumishi wa Mungu, anaweza kuwa emergency, huwezi wacha tu kanisa that all that long, na lazima mambo ufuatilie. Sasa hii story ya Champe ndio niko nayo, ndio inataka at least mtu anieleze nielewe, juu siku understand. Champe alikuja na kusemekana ile alikuja kufanya nini? Kumuona Anita alikuwa ameanguka the same Saturday, si ndio waliland the same same Saturday, ati amekuja kuona Anita ameanguka. Kulingana na vile Dave anasema Champe alituma Champe Kenya wakiwa na Apostle, lakini Apostle alikuwa anaenda shughuli yake ya kikanisa, lakini main point agenda yenye ilifanya atume Champe ni Champe aende angalie nani bibi yake ameanguka kutoka kwa bafu. Na the same same Saturday Anita told us she's doing pretty well, hana shida, mguu inaendelea kupona, hakutuambia kama ameanguka ama amefanya nini, si ndio? Sasa mimi ndio nashangaa kunaenda vipi? Okay, how is the going? Yani kunaenda vipi? Anita alikuwa sasa hapo ndio mimi nashangaa, kwani Anita kumbe tukiongea na hiyo live, tukiwa live alikuwa ameanguka na hakutuambia? No. Juu yani Champe alikuwa amefika, asha land, anaenda kuona Anita ameanguka na Anita is claiming that she's doing okay, hata ako live ana support nani? Senior. Okay? Senior naye upande ile jana akiwa live jana alituambia okay, Champe amekuwa Kenya akarudi. Tuseme amekuwa huko Saturday amerudi Sunday. Hmm? Yani aliland akachukua ndege ya kumrudisha immediately. Hata sijui kama alikuwa amefika kwa nyumba kusema ukweli. Juu kama Anita was live on Saturday akisema ya kwamba Champe, akisema ya kwamba ana support kina nani na ako poa. Na the same same Saturday ndio Champe alionekana Makongeni wakiwa na Apostle, na ndio the same same Saturday walifika. Sunday, the same same Sunday jioni wako na kina Dave Tanzania.
Asharudi Tanzania, wako Tanzania na akina Dave. Kurudi sasa ndio nashangaa, alifika, alikuwa anapeleka, alikuwa tu afike achukue Anita mweke OC na achukue ndege ingine aende, ama kuliendaje? Juu hata hapo ukienda na ndege, unajua if you have ever traveled, una book flight. For example, una book flight, unasema nataka kutoka na flight ya 6 in the evening, nataka kutoka na 7, nataka kutoka na 5, nataka kutoka na how many, yani una book. Si kama gari unaenda hapa stage unaingia kwa gari unaenda. Yaani tu mimi nataka kwenda tao, si niingie stage niende, hapana. Una book flight, you have to book. Mpaka uende book flight. So that wakuambie hata kama unataka kwenda na next flight, watakwambia okay, next flight inatoka masaa fulani. Unaona, you have to prepare. Huwezi tu shuka hivyo wana uko kwa nyumba ufanye hivi ufivi tena airport, hapana. You book the flight. Hata kama unaenda na the next, you book. Wanakuambia next flight inatoka within these hours. Ukuwe ume prepare. So mimi nashangaa alipata wapi time ya kukimbia Nairobi hivyo from Dar, okay, Dar es Salaam si mbali. Alipata wapi hiyo time ya kukimbia? Akakuja akaona Anita mbio airport, akarudi wapi? Tanzania. Guys, sijui kama mimi ndio nafikiria vitu zangu. Sijui yani kuliendaje hapo. Next thing anasema Dave jana, hiyo same same jana anasema si Dave sasa, before Dave aseme Champe anasema fan ndio aliwalipia yeye ticket. Fan mmoja alijitokeza akalipia yeye ticket na Pastor Apostle, si ndio? Wakaenda Kenya. Sasa hapo akawa extra balance yenye alikuwa amepaki kutoka nayo ile ya mfuko ndio alichukua naye ndege ya kurudi wapi? Dar es Salaam. Sasa Sunday alifika Saturday akarudi Sunday, si ndio? Ya, na sasa anasema the balance yenye alibaki nayo ndio alichukua naye ndege akaona arudi mbio nyuma, arudi tena Tanzania kwenda kuona nani? Dave. Ameona Anita, balance amebaki nayo, ameamua kurudi nayo mbio aende aone Dave. Juu alikuwa bado wanateseka pale Tanzania. Okay, sina shida na hiyo. Dave naye anasema ya kwamba yeye mwenyewe ndio alisimamia fare ya Champe kwenda kuona Anita na kurudi. Go and fro. Ni yeye alisimamia na mfuko yake. Na Champe anasema fan, by hata wamemshukuru ule fan alichangisha, alitolea, alijitolea. Sasa mimi sina shida na hiyo yote, si ndio? Hawa those guys wako huko wanahitaji fare. Sijui wako wangapi tukihesabu. Wanahitaji fare ya kuwarudisha nyumbani Nairobi. Champe Mungu amemsaidia akapata fare, fan akamlipia akapata fare kwenda na Apostle. Sasa si angeenda aona Anita na akae huko na yeye. Walikuwa wamepunguza budget yao, wengine wangoje wachangiwe tena warudi. Juu utaenda nini? Uenda aje Saturday urudi Sunday, then Monday unataka kurudi the same same Nairobi. Kwani watu wayuko in kufanya hii important yenye alikuwa anaenda kurudi Dar es Salaam kufanya ilikuwa nini? Ama hata kama ni Anita kuanguka, alikuwa ameanguka, si angecall hata mtu wake mmoja amwambie nimeanguka kwa bafu, mzee hayuko karibu, tafadhali kuja unipeleke hospitali. Sina ubaya Kaiser, najaribu tu kufafanua hii mambo, hata mimi unisaidie ni understand. Mbona ange call any of his family members kuliko Champe haribu fare kutoka Dar es Salaam kukuja Nairobi kumuona vile ameanguka na kuingia ndege tena kurudi Dar es Salaam? Guys, is it making sense? Saa hii ona budget ilikuwa imepunguka watu wawili. Budget ilikuwa imetoka ya Champe na Apostle. Yaani hao Mungu alikuwa amewasaidia wamepata fare ya kurudi Nairobi. Wangekaa tu Nairobi kama vile Apostle ako tu Nairobi. Sasa Champe amerudi Tanzania. Saa hii wanafaa contribute, mnafaa mchange do sasa watu wa hesabu ya Champe imeongezeka. Pia yeye sasa anataka kurudi Nairobi hata kama wanarudi Monday ama Tuesday. Champe pia anafaa rudi wapi? Nairobi. Tell me guys, hata kama si wangetumia tu akili huyu apaki huko. Sasa saizi watu wanahitaji fare ni Bravo, Mary, Champe, nani, Senior mwenyewe na nani, Elvo na Tycoon. Wote hao watu wote, hiyo group yote wanahitaji karibu 6 or 7 people wanahitaji fare ya kurudisha. Na Mungu alikuwa ameondoa 2 people. Sasa si hesabu ilikuwa imekuwa rahisi. Champe, main chenda ya Champe kurudi Tanzania wakati alikuwa amekuja Nairobi, ni nini ilikuwa inamrudisha Nairobi nini faster faster? Kama ni mgonjwa alikuwa ameenda kuona huyo mgonjwa, anasema Bravo, ati Bravo akimuona huwa anatulia. Sasa Bravo mwenyewe anamtafutia fare, anafaa kurudi wapi? Nairobi. Si wangeacha tu waonanie Nairobi ama?
Yeah, so mimi guys, hiyo ndio inanichanganya kiasi, hiyo ndio maswali nilikuwa na inanisumbua akili kiasi, lakini let us support them, muwa support, wanahitaji fare ya kurudi nyumbani. Heri nimewaambia ukonjeke kuwa kwenyu ukiona watu wenyu kuliko unakonjekea nchi za mbali. Unateseka nchi za mbali, hujui ni wapi, hujui vile itakuwa. And then sasa unaona vile wachawi wanawachanganya. These wachawi are really mixing them. Ndio maana nawaambia wasimame waombe. Bila maombi, maombi tu ndio inasimamishanga nguvu za wachawi peke yake, nothing else. Wachawi waliwatuma waende wachukue watu wao Tanzania. Chukueni fare mkuje Tanzania kama nini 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 nini. Wakachanga, wakachanga, Mungu akasaidia wakaenda Tanzania. Dar es Salaam ama Zanzibar. Wakiwa huko, the same same wachawi wamechukua wao watu akina Charles na nani Ibrahim wamewarudisha Kenya. Sasa wanawaambia kujeni mchukue watu wenyu Kenya. Unaona sasa walikuwa wanaenda kufanya nini Dar es Salaam? Si ni kuchoma fare. Hii kitu ya uchawi na ukanga haitaki kuendewa hivyo. Nimekuwa nikawaambia first pray, ombeni. Watawasungusha hivi mtarudi Nairobi tena msikie wamewapeleka Uganda sasa. Si nimewaambia hapa juzi. Mtasikia wamewapeleka Uganda sasa mnaambiwa kujieni watu wenyu Uganda. Mtafanya nini? Ndio na maana msimamishe maombi. Hizi madhabahu mnatolea wachawi na wakanga ati mnatoa dhabihu kwa mchawi na mkanga, itashiti kuwasungusha watu wangu. Toa hiyo dhabihu na upeleke kanisani. Pelekea Mungu. Tolea Mungu shukurani, muone kama hawa watu hawatapona kwenye wako, watarudi form, watarudi tu sawa, washtuke, haya hapa ni wapi? Huko ni wapi? Watafute tafute namna ya kuwafikia pale. And the government has to intervene. The government has to intervene as well. Mbona maafisa wanateseka na government imetulia tu? I mean, government has to intervene. Juu hata nani ako huko alisema, Fred alisema ako huko kwa kichwa yake. Time yake ya kukua huko ilishaisha. Hata ajui akirudi Nairobi what will happen next. Hajui kama atakusimamishwa kazi, hajui kama ni atapanshiwa, hajui kama ni ataendelea. Juma siku zake zime expire za kukaa. Kwa ile time alipewa ili expire. Maneno ya mdomo yake alisema akiwa live, not me. So guys, wacha tuzidi kuwaombea, tuwaombee sana. Kama ni kunini, Mungu awasaidie wafanye nini, warejee nyumbani. Na ni hayo tu kwenye huko. Mungu awatende wema. Kama ni mchana ushinde salama, kama ni usiku ulale salama, na God our place tu sana. Shalom, tuonane in the next video.